Kama lazima awe na balaa. Kuna mtu umemfukia tu kama mdudu bwana, hamjamchomea jua, hamjamlaza wala nini, wala nini, mmemdumbukiza tu alivyokaa ndo hivyo hivyo, watufukia yeye au hivyo.
Walimsimamisha. Walimsimamisha wale wakamfukia wakiwa mzima.
Yaani huyo umemzika, yaani umemzika ni mzima, kama hivyo upigwe jiwe wewe fuleti, unaelewa? Alafu watu wakuteja na kaburi, watu wakufukie kama unavyoona Marehemu Bunju wa watoto wa Kitanga vomoa. Siku tulioenda kuzika, kuna mtoto anaitwa Kituta alikuja kuzika. Huyo Kituta ndo watu waliomuua huyo
Bunju.
Bunju Walesi.
Bunju wale sema.
Kwa vile sisi za chama tukamsukumiza yule.
Nyinyi. Mkamsikiliza jamaa ile mwa Bunju wale. Warda unamjua Warda?
Namjua vizuri.
Warda Odem. Ushafanya naye kazi?
Baadaye namjua vizuri. Tukamfukia yule. Tulipomuingiza mle ndani, kaanza kutupiwa mawe nani mchanga ule. Mashehe wakaongea, mashehe sasa wa pale pale wa Cape Town wale mashehe wale wakatulani sisi, jamani, sio vizuri hivi na hivi hivi na hivi, lakini tayari changa lishakuwa la hapa.
Kumbe ulikuwa Bunju wale unamjua Raskadiole? Mlikuwa hapo mshafanya naye kazi pamoja lakini Raskadiole?
Askari sijafanya naye kazi, sema Bunju wale sijafanya naye sana kazi.
Bunju wale. Na Warda?
Wada vipi? Wada sio kichuchu yetu kutugongea. Awada alikuwa anatugongea,
Bunge kivipi yani?
tunamchukua tugongee nyumba kama hivi,
Warda kuna dem moja hivi Mkaladi.
ndio tulikuwa tunamchukua aenda atugongea,
Sasa Warda si alikuwa ni mtu ambaye mwenye pesa zake, alikuwa ni dila mkubwa pale South Africa.
ndio ni dira. Alafu yeye vile vile anatoa dili ya hela nyingi, umeelewa? Kwa hiyo ndio naambia haya, gonga hapo, ushaelewa? Kwa maana kugonga vile atakaje kama mtoto wako kike pale, akafungua mlango hivi shefu kumwona Warda alivyo vile, na anafungua mlango, afungua mlango, sisi tunaingia naye, ushaelewa?
Akimwona Warda.
Kile sisi tunaingia naye straight ndani, Warda yeye anaondoka tena hapo. Sasa hatuwezi kumdhulumu, ushaelewa? Ile dili yake, na tunapochukua hela anaijua bei gani tumechukua, unanielewa? Kile kwa hiyo hatuwezi tukamdhulumu, vibaya sana.
Na Warda alikuwa ni mafia sana
Warda sio yeye, umafia kaukuta kwao.
kwao.
Yule babu yake mzee mmoja anaitwa nani, Love Bite, ndio babu yake yule, mza baba yake
Chara.
Chara wewe, muona bwana. Hao sio watoto wa Kitanga bwana, umeelewa kile vizuri ndugu yangu,
Au unachanganya bwana. Huyo saa nini huyo ni South Africa.
ni msozi Afrika Warda.
Warda ni South Africa bwana.
Chala
Chara si hao rangi rangi nadhani.
ni Mbangirangi, lakini ni mtu rangi wa Kitanzania.
Mbona alikuwa juu kuongea Kiswahili na alikuwa anaongea na Raskadiole.
Nisikilize ndugu yangu, unajua
Au unamchanganya Warda na nani?
Chala, ushaelewa? Kuna watu wengine huku Tanzania wamezaliwa wale wale wa Tanzania, huwa wa South Africa wamezaliwa huku, anaweza kizazi chake kimoja cha kibongo, ushaelewa? Kwa hiyo kaenda kule, walikuwa wanakaa huku Morogoro, huku Mzimba, si wapi wanapokaa wa South Africa. Unajua kuna South Africa wanakaa Morogoro huku Mzimba, sema wamechanganya kiza mbili, ushaelewa?
Mbili.
Kwa hiyo akishauri kule, mwingine sasa hajui tena Kiswahili, anaongea kilugha cha kule. Kuna mwingine unakuta Kiswahili nacho anabangaiza.
Anabangaiza.
Kuna mwingine sasa kutokana na kana sisi wa Tanzania kabisa, kwa hiyo Kiswahili kile kinazidi kupanda.
Kupanda.
Hawa watu wao ni wako wengi, na kama sasa hivi kiko kizazi cha Kitanzania kikubwa sana, unanielewa? Mama zao wa South Africa, Baba ni wa Tanzania.
Sawa, twende kwenye story ambayo tupige story hata ya Warda kama unakumbuka. Au twende story ambayo unajua wewe.
Story ya mimi sio kwenda huko.
Ah, twende.
Ushaelewa bwana? Alafu kuna mtu mwingine wa kuitwa nani yule? Nani yule bwana alimkaba askari mahakamani yule mtoto wa Kitanga.
Namkumbuka baadaye. Tusisimame na story.
Yule anaitwa nani?
Utamkumbuka, twende. Hadithi utamkumbuka mbele.
Umeelewa? Huyo tulikwenda naye sisi kuchukua hela. Tukwenda kuchukua hela ndani. Tunafunga kamba watu wengine hatujaua. Sasa yeye ana mtindo ingia kama huu tukishakaba watu, tukishachukua zile hela dhahabu. Yeye hataki, anataka kuchukua sijui muziki menini, kama vile gari yako ile pale ajaze kwao katika gari. Usema utatupa funguo tu. Unafikiri utakosa kutupa funguo, lazima utupe. Wewe anang'ang'ania kutoka na ile gari yako. Ondoke nayo. Ondoka nayo, sisi naye tunaona poa au vipi? Tumeondoka. Lakini yale makorokoro tukishauza, yeye ile gari anataka kutembea nayo kwa watoto wa Kilangila.
Kilangilangi.
Alete ubisho.
Wa kibongo.
Wewe sasa tushakuumiza. Tushakuchukulia mali zako.
Na gari pia.
Yako juu piwa. Pia utakubali wewe?
Ukubali.
Na ile gari unajua kabisa makaratasi nayo hapa nikitafuta hivi na hivi Nitaipata.
nitaipata.
Kwa hiyo yule bwana akikaaga wiki lazima akamatwe kwa ajili ya gari
ya wizi.
Ile gari ya wizi. Sasa kishakamatwa ile, akipigwa tu kidogo anaanza kulengesha. Umeelewa? Sisi sasa mtu kama mimi hapa nikishafanya kitu yule akafanya vitu kama hivyo. Vitu vyetu miuza. Unione mji ule.
Nahama.
Nahama. Najua kabisa ule atakamatwa. Hii gari anajua kama yake. Analeta naye mchezo na spendi nayo nini kila kitu. Kumbe hii gari sasa ina traka au nini hata kuelewa. Buji. Wewe anaitwa Buji.
Buji.
Mtanga wewe.
Ushamkumbuka. Umeona hayo mambo eh?
Ushamkumbuka eh?
Nasema si ushamkumbuka, nakwambia bora kuendelea na story.
Bwana Buji. Kwa hiyo akikamatwa bwana Buji kupigwa hataki. Anakwenda kukuongoeni wote. Mfano bala. Shauri yeye mjiraje?
Ya jela.
Mjira jela.
Anapenda jela.
Alafu yeye jela kwake sipoa. Yeye yupo katika ile makundi ya kijimstaa.
28 itakuwa
Yule bwana
au 20 20 gani?
Namba yake 27.
27.
Sema yeye alimeusia jela anayapenda.
Ndio nyumbani anakwambia jela ndio nyumbani.
Kutokana kule anakutana na Ile grupu lake lile, yani ile mambo ya vurugu vurugu anayapenda.
magenge kibao. Anapenda. Kwa hiyo South Africa kuwa na namba wewe.
Sitaki mimi mambo yale.
Lakini inakaa una namba 27 27 kwa 26 wewe.
Mimi namba yangu tena nzito. Lakini mimi sitaki mambo yale. Ushauri ule ni ujinga na ule ni upuuzi. Mimi siwezi kutoka kuiba huko nikulete wewe hela. So unapoona namba ile inakwenda na vyeo hiyo.
Unaenda kutoa ripoti nimeua ngapi leo?
Kuna presidenti mle katika namba yenu. Kuna jenerali, kuna mkubwa wa majeshi. Unaona? Sijui kuna mtu vinyota, kuna mtu ana magunia ma nyota 3, kuna mtu ana nyota 6 mle, kuna mtu ana nyota 1, kuna mtu dikuruti. Unanielewa? Sasa mimi upuuzi ule siutaki. Mimi dikuruti, lakini mimi mwizi ile mbaya. Kama mimi napoichukua hela niilete pale kwa presidenti. Nimechukua lake nimeleta pale. Na gari. Unaelewa? Nikishaleta pale mimi ndo nipangiwe.
Mchukua hichi.
Naweza nikapewa 2000. Wakati nimeleta laki nzima. Unaelewa?
Nishakusoma.
Mimi niondoke. Kuna bwinya pale anakuja anapewa zile hela nyingi na kati alikakaa tu. Unanipata vilivyo? Watu wanaenda kutumia, alafu unaambiwa kaa mlangoni linda hapo. Hela mkuja nazo wewe. Watu wanaenda kutumia na kila kitu. Alafu unaambiwa kaa mlangoni linda. Uko na namba yako ndogo. Wewe utakubaliana na kitu hicho?
Ukubali.
Ndio hicho namba mimi nilikuwa inanishinda.
Kwa hayo.
Unaona?
Masharti hayo. Wewe za kwako, alafu naomba kaa mlangoni ulinde. Kisa namba yako ndogo. Cheo chako tinamba cheo.
Cheo changu mimi kidogo. Afu ni vyeo vikubwa wanachukua hela ile ile wanaenda kutumia, wananunua gari, wanafanya nini. Mimi logo yenyewe kwanza siwezi kuendelesha. Wakati ile hela nilileta mimi bwana. Unanielewa lakini?
Nakuelewa. Aha.
Unaweza kwenda mkafanya tukio. Ushanielewa? Namba hiyo. Namba unajua ngumu wewe. Tuna tukaja kuchukua hela hapa kwako. Tuko mtu 16. Wewe umebonyeza kitu gani? Sijui helikopta juu kuna tukimbiza. Unanielewa? Tuko watu wangapi?
16.
16. Katika ile 16 pale inaangaliwa vyeo. Vyeo hivi vikubwa haya. Kama watu 6. Bwana nyie ondokeni tusimame hapo. Sema nyinyi vyeo vyenu vikubwa ingieni katika ile gari pale ni hela. Helikopta linakuja likataka taka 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 wanajeshi. Unaelewa? Bwana likishafika wenyewe wacheni gari ondokeni, sisi tunacheza nayo. Na sisi tunakubali kufa lakini hela inaondoka. Helikopta inapokuja pale itawafukuza wale. Kazi tuko wengi tumesimama. Sasa maana lisimame tuanze kupigana nayo. Na sisi ndio tunamwanza kaka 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 kaka. Unaona bwana?
Chikichi tu hizo.
Kaka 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 wale hao wamepotea na ile hela. Sisi wote tunakufa. Bado hujaelewa.
Nimekupata.
Sisi wote tunakufa. Mimi nimekufa hivi, huyo kafa hivi, huyo kafa hivi. Kijenerali huyu huyu kaka shika bunduki hivi, unajua sasa hivi kwa pumbavu. Ukajifunga kilemba hapa, huyu kajifunga skafu hapa, huyu kajifunga skafu hapa, huyu kajifunga skafu suti. Yaani upuuzi tu, unaelewa?
Upuuzi mtupu.
Wale wenye hela wanaingia miti. Wale wenye hela, hela sio hawezi kupeleka katika familia yetu.
Hawaleti.
Unaelewa?
Hawaleti kabisa wale.
Ile hela sasa inakuwa vipi? Wanafungua maduka wanakwambia